Wanachama wa vikundi vitano vya vikoba kutoka vijiji vya Mitono na Ihungi kata ya Uhambingeto leo Agosti 24, 2024 wamepatiwa mafunzo ya kujengeana uwezo wa namna sahihi ya kuendesha vikundi vyao yaliyofanyika katika makao makuu ya shirika la IOP yaliyopo Masukanzi mkoani Iringa.
Ili kikundi kiitwe kikundi bora cha vikoba lazima kiwe kina nini? Kina usajili, kina katiba, kinazingatia sheria na miongozo ambayo imetolewa nini na serikali. Uwezo ukasema sisi tuna kuna kikundi kinaitwa Tuwezeshane au Tupambane Iungi, lakini wanachama wandaga watatu kila siku uzuru. Kwa hiyo ili kusudi kikundi kiitwe kikundi bora lazima kiwe kina chama walioimarika ambao wako hai.
Wakizungumza baada ya mafunzo hayo, baadhi ya wanachama wameeleza namna mafunzo hayo yatakavyowasaidia katika uendeshaji wa vikundi vya vikoba.
Kwa mafunzo ya leo, kwa kweli yamenitoa sehemu fulani na kunipeleka sehemu nyingine, kitu ambacho nilikuwa sikijui. Kwa siku ya leo nimeweza kujifunza na kupata elimu kubwa ambayo imenipanua katika kimawazo.
Kwa mafunzo ya leo, elimu itaenda kunisaidia. Kwa mfano kama mipango kazi tulikuwa hatufanyi, kwa leo nimepata faida hiyo, nitaenda kufanya.
Mafunzo ya leo kwa kweli nimejifunza namna ya kufanya kazi kwa ajili ya ujasiriamali na kuendeleza maisha na familia yangu.
Kwa mafunzo ya leo nimejifunza vitu vingi ambavyo sisi kwenye vikundi vyetu tulikuwa hatuvifanyi, hasa zaidi kwenye upande wa ukopeshaji. Nimekuta kwenye upande wa ukopeshaji tunaenda kinyume na utaratibu. Kivipi? Yaani mtu tunamkopesha kulingana na alivyo mtu, hatuangalie udhaifu wa mtu kiasi kwamba tunaweza tukapata hasara kwa muda wote ule. Lakini pia nipende tu kutoa shukrani kwa IOP kwa kutusaidia kuhusiana na semina hii, na lingine kwa wale ambao hawajafika kwenye kikundi changu nahisi wamekula hasara, ila ijapokuwa nitakwenda tena kufungua semina nyingine kwa ajili ya kuwaelewesha ambao hawajafika leo. Kiukweli nashukuru sana.
Kwa upande wake, afisa maendeleo wa kata ya Uhambingeto Orio Chavala ameeleza kuwa malengo yao ni kuvifikia vijiji vyote vya kata hiyo.
Kwa sasa hivi leo tuko nafanya mafunzo rejea kwa baadhi ya wanavikundi, lakini tumefanya vijiji viwili, lakini malengo ni kufikia vijiji sita vyote ambavyo vinaiunda kata ya Uhambingeto. Kwa minajili hiyo sasa, leo hii tunatumai watu wengi watakuwa wamepata elimu ya kutosha kupitia mipango kazi yao. Sasa tunakwenda kufanya ufuatiliaji kupitia mipango kazi yao, ikiwemo ujenzi wa ofisi za vikundi vyao. Sasa hivi wanataka kusanya kwenye maeneo yasiyo rasmi, lakini pia kuanzisha miradi mbalimbali ya kibunifu ikiwemo miradi ya viti vya kukodisha, masufuria ya kukodisha na sahani, lakini wakati huo pia wakiendelea kucheza hisa kama ilivyo kawaida yao kwa kufuata miongozo na taratibu za mikutano ya vikundi.
Faraji Haruna, IOP.